Uhali gani mtazamaji wa Bieshine TV, karibu tena katika kipindi maalum ambacho leo tutazungumzia maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi hivi karibuni mnamo Agosti 2 mwaka 2025. Ikumbukwe tu kwamba michuano hii itaandaliwa na mataifa matatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Mechi ya ufunguzi itachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam na itazikutanisha timu za mataifa ya Tanzania ambao ni wenyeji dhidi ya Burkina Faso majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mechi ya mshindi wa tatu itachezwa katika dimba la Nelson Mandela pale nchini Uganda, na mechi ya fainali itachezwa katika dimba la Kasarani lililoko jijini Nairobi nchini Kenya. Juzi CAF walitoa orodha ya waamuzi ambao watakwenda kusimamia michuano hiyo ya CHAN 2024. Orodha ya waamuzi 75 katika mataifa mbalimbali kutoka hapa Afrika waliweza kuteuliwa, lakini katika orodha hiyo nchini Tanzania wamebahatika kuingia waamuzi wawili, mwamuzi wa ndani na mwamuzi wa pembeni. Mohamed Arajiga amepenya katika orodha hiyo ya waamuzi wa kati, lakini Hamduni Ali yeye akawa amepenya katika waamuzi wa pembeni. Hii leo tutakwenda kujadili kunako swala zima la waamuzi hapa nchini Tanzania kuingia katika michuano ya mataifa mbalimbali, especially ya mataifa ya Afrika. Mimi naitwa Salum Abubakari na mwenzangu ni Luhanuza Tifuru kwa Mayo. Luhanuza Tifuru kwa anaona sasa tupo hapa kwa ajili ya kumwambia mtazamaji wetu wa Bieshine TV kuhusiana na michuano hii ya CHAN. Leo tukiwa tunazungumzia sana katika swala zima la waamuzi nchini Tanzania, tukikumbuka baadhi ya masiku hapa nyuma hapa kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na swala zima la waamuzi. Nafikiri tuanzie kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo imechezwa hapa, mchezo maarufu sana. Namba ngapi?
Namba 184.
Ni moja kati ya michezo ambayo ilijichukulia umaarufu mkubwa sana.
Naam.
Na hii ilisababishwa na kuahirishwa mara nyingi. Hatujawahi kuona jambo kama hili linaahirishwa.
Ile
Katika ule mchezo tuliona waamuzi walitoka Misri kuja kuchezesha michuano hii, kuchezesha mchezo huo wa Kariakoo Derby. Pengine unadhani waamuzi wetu hapa Tanzania ukilinganisha sasa na kwamba Arajiga peke yake ndo anapenya kwenye orodha ya waamuzi wa CAF, wewe unadhani kwa nini? Tuanze na dabi alafu njoo uniambie kuhusiana na jambo hili la waamuzi wa Tanzania kutoka wawili tu, mwamuzi wa kati Arajiga pamoja na Hamduni pembeni.
Yes, ni kweli Salum Abubakar. Umezungumza pale vizuri kabisa kwamba ni kwa nini waamuzi ambao waliletwa kucheza mechi ya dabi walitoka Misri. Pia nzima kutoka Misri.
Yani crew yote
nzima ile, yani kuanzia mwamuzi wa kati na wale wasaidizi wote wametoka pale Misri. Kwanza ni kwa mtazamo wangu haraka haraka tu ni kutokuwa na imani na waamuzi wa Tanzania. Ndio maana ipelekea kamati ya waamuzi kuchagua basi kwamba waamuzi ambao waipulize ile mechi ya dabi ya Kariakoo watoke basi Misri, ambapo pia wanasifika sana kwa kuwa na waamuzi wazuri.
Na tukisalia kwenye hiyo taarifa, yaani kwa nini waamuzi watoke nje wakati haya mambo tulikuwa tumezoea kuyaona Misri kwenye dabi kati kuwakutanisha Al Ahly dhidi ya Zamalek? Mara nyingi wamekuwa wakitoa waamuzi kutoka nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza pia tunakuja kuona nchini Tanzania waamuzi wanatoka nje, lakini ukiachilia mbali waamuzi hao kutoka nje, tunamwona Arajiga peke yake ndo anaingia kwenye orodha ya waamuzi wa CAF katika kuchezesha hiyo michuano ya CHAN. Pengine imani ile ambayo ipo hapa Tanzania ni mpaka nje kule katika michuano mikubwa kama ya CAF pia hawawaamini waamuzi kutoka Tanzania.
Ni kwamba nafikiri imani kubwa inakuwa haipo kwa waamuzi wa Tanzania kutokana kwamba hata CAF na wao pia wamekuwa wakirejea baadhi ya mechi za ligi kuu ya Tanzania bara jinsi ambavyo wamekuwa wakichezesha, na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukishuhudia Ahmed Arajiga ndiye amekuwa akichukuliwa mara kadhaa kwenda kuchezesha mechi mbalimbali za CAF kutokana kwamba amekuwa akimudu kupuliza vizuri katika mechi nyingi za nchini Tanzania hapa katika NBC.
Na wakati huo unakumbuka kwamba Arajiga anatoka Manyara.
Naam.
Tuangalie jiji kama Dar es Salaam. Kwa nini hamna mwamuzi?
Ni makosa kama ambavyo hapo mwanzo nimekuambia, makosa ni mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya, na CAF na wao pia wana watu wao ambao wamekuwa wakirejea matukio ya waamuzi wa Tanzania ambayo wamekuwa wakiyafanya. Mfano tu mzuri ni kwamba tuangalie mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo alipuliza Ramadhani Kayoko. Kuna makosa mengi sana pale ambayo yalitokea.
Mwamba.
Lakini mwanzo miaka ya nyuma kidogo nyuma pale alikuwa akisifika kwamba ni mwamuzi mzuri.
Mmoja kati ya waamuzi wazuri sana.
Lakini kwa kosa lile tu ambalo alifanya siku katika mechi ile ya dabi ya Kariakoo na ndio ilimpunguzia credit, japo ni mwamuzi mzuri. Makosa kama hayo pia CAF.
Lakini pia tukijaribu kumwangazia Kayoko, kwa nini Kayoko amekuwa akipigiwa sana kelele? Unajua Kayoko ni mmoja kati ya marefali ambao wameimbwa sana, wameimbwa Kayoko, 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 Kayoko. Kwa nini Kayoko?
Kayoko kwanza amekuwa akiimbwa. Mwanzo alikuwa anaimbwa kwa ule umaridadi wake mkubwa, jinsi anavyomudu kupuliza dabi au mechi zile kubwa kubwa za Tanzania. Lakini Kayoko kupata umaarufu mkubwa sana katika mechi ile ya dabi kama mwanzo nimesema, baada ya kuruhusu lile goli la yani ule mpira wa ambao kipa wa Simba aliudaka ukawa umeingia, yani ulikuwa nje, akautoa nje akaongeza ndani na goli likafungwa, akaruhusu kuwa ni goli. Umaarufu mkubwa ndio umeanzia hapo, na mpaka bodi ya ligi bodi ya kamati ya waamuzi ilifungia kwa siku kadhaa bila kupuliza mechi za ligi kuu Tanzania bara.
Jana wakati mwenyekiti wa kamati ya waamuzi nchini Tanzania Nasoro Hamduni, wakati anatangaza taarifa hii alisema kwamba ni furaha kubwa kwa waamuzi wa Tanzania kuona wamepenyeza wawili. Ni kweli kwamba ni furaha wawili tu wakiingia kwenye kamati?
Kwa mtazamo wangu mimi, Nasoro Hamduni alizungumza tu vile pengine kutuliza ile tempa ya mashabiki, lakini nafikiri kwamba kwa sasa hivi kila mmoja anafahamu soka jinsi linavyoenda, lakini pia kila mmoja anaona kwa macho yake kwamba unajua mpira, Bwana Salum, sio wa kificho kificho. Mpira unaonekana, lakini pia waamuzi pia unaonekana. Kiukweli kuchaguliwa kwa waamuzi wawili tu kutoka Tanzania ni aibu. Yaani ni aibu na inadhihirisha kwamba bado waamuzi wa Tanzania bado hawana ubora ule ambao unatakiwa kupuliza mechi za kimataifa.
Kelele za kulalamikiwa waamuzi zimekuwa ni nyingi sana. Utakumbuka jina la Tatu Malogo ni mmoja kati ya waamuzi ambao wamekuwa wakipigiwa kelele sana.
Ndio.
Wewe unadhani kwa nini hawabadiliki? Yaani unajua hii imekuwa ni kila siku. Yaani baada ya mechi, kwa mfano ukiangalia mchezo kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate alipuliza Tatu Malogo, mechi ilikuwa na kelele nyingi sana. Tumeona mwendelezo huu wa matukio kama hayo ya waamuzi kulalamikiwa kwa wingi sana, lakini hatuoni mabadiliko yoyote. Shida ni waamuzi.
Ipo kwa waamuzi, lakini pia ipo kwenye kamati yenyewe ya waamuzi ambayo pia ina mwenyekiti wake Nasoro Hamduni. Mimi kwa mawazo yangu ya haraka haraka ni kwamba lazima ifikie hatua na kamati pamoja na TFF kwa ujumla waboreshe pia maslahi ya waamuzi. Unajua mpaka mwamuzi
Kwa hiyo nataka kusema maslahi yao bado sio mazuri.
Kwa mtazamo wangu mimi maslahi yao pale bado sio mazuri.
Kuna namna Kuna namna
Kuna namna pale kidogo wanafanya kitu kidogo, yaani kwamba kwa mfano
inakuwa ni rahisi kupokea rushwa.
Kupokea rushwa. Unajua ndo kitu kikubwa hicho. Yaani kwa mfano kama mwamuzi yeyote ule ambaye anaweza kapuliza mechi za hizi kubwa kubwa kama za Simba na Yanga, ni rahisi pia kuegemea sehemu fulani ili baada ya mechi anaweza, inawezekana wakamtafakari kwa namna ama nyingine kwamba kama maslahi yanakuwa ni madogo kulinganisha na mechi ambayo anachezesha.
ameenda kuchezesha. Ukiangalia katika orodha hiyo ya waamuzi 75 ambayo imetolewa na CAF, waamuzi watatu ni kutoka Kenya, lakini pia Uganda wametoa waamuzi watatu. Kwenye hao waamuzi watatu ambao wametoka Kenya pamoja na Uganda, mmoja ni mwamuzi wa VAR. Lakini pia tukikumbuka hapa hapa Tanzania mafunzo ya VAR yamekuwa yakitolewa mara kwa mara. Hakuna hata refa mmoja wa kutoka Tanzania katika jukwaa la VAR. Shida iko wapi?
Mimi nafikiri shida ipo kwenye uongozi. Unajua Bwana Salum, tumekuwa tukizungumza mara kadhaa katika masuala kama haya. Hii swala la mafunzo ya VAR lilizungumzwa bungeni. Nafikiri ni muda sio mrefu sana ilizungumzwa kwamba lazima wataalamu wa VAR waje Tanzania na wawafundishe waamuzi wa Tanzania jinsi ya kuziongoza zile VAR. Kwa sababu lakini toka tamko hilo limetoka, sijawahi kusikia mwendelezo wa hiyo taarifa kwamba hiyo project imefikia wapi. Na mpaka dakika hii sielewi kama bado haya mafunzo yanaendelea au yameshasitishwa. Sielewi mpaka dakika hii. Kwa hiyo nafikiri Changamoto ni kubwa mpaka kuona na mwamuzi anatoka Kenya wa VAR na Tanzania bado tuko.
Alafu ukijaribu kuangalia ligi ya Tanzania ni ya nne katika ligi bora barani Afrika.
Afrika,
Kwa nini tunakosa mtu wa VAR? Hii
Nafikiri tu ni zile kona kona zimekuwa nyingi sana. Yaani kama kabisa TFF pamoja na bodi na kamati ya waamuzi wangalikuwa serious katika hili, nafikiri hata sisi tungemtoa mwamuzi wa VAR, lakini bado pia huenda CAF wamepima wakaona kwamba Tanzania bado hawajafikia ile kiwango au ile quality ya kuweza kuziongoza zile VAR.
Bieshine TV. All you want.